Mradi huu unatekelezwa na Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI, na taasisi hii ni moja ya taasisi muhimu sana zilizopo kwenye wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi. Sasa wizara imekuwa ikiweka juhudi katika kutatua changamoto mbalimbali za wadau wa sekta yetu ya uvuvi ili kuongeza mchango wa sekta kwenye uchumi wa taifa, kwa sababu kwa sasa hivi mchango wetu sio wa kuridhisha sana. Tunachangia asilimia 1.71 kwenye pato la taifa. Wizara kwa nyakati tofauti imeboresha kanuni za uvuvi na kufanya mapitio ya tozo kupunguza gharama za uendeshaji kwa wadau wetu. Kwa mfano, mtakumbuka kuwa sambamba na kanuni ya uvuvi ya mwaka 2020, serikali ilipunguza viwango vya tozo ya usafirishaji wa dagaa na migebuka kutoka kwenye ukanda wa Ziwa Tanganyika kwenda nje kutoka dola za Marekani 1.5 hadi dola 0.5 kwa kilo kwa zao la dagaa, lakini pia tulipunguza kutoka 0.5 ya dola hadi 0.3 ya dola kwa kilo kwa zao la migebuka. Uvuvi endelevu na usimamizi makini wa rasilimali zetu unategemea sana uwepo wa taarifa sahihi za wingi na mtawanyo wa rasilimali husika zinazopatikana kwa wakati. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutenga fedha za utafiti wa kutambua wingi na mtawanyiko wa samaki katika Bahari ya Hindi, lakini pia katika ziwa letu la Tanganyika. Kwa hiyo utafiti huu utatuwezesha kufahamu kiasi cha samaki na kiasi gani kinaweza kuvunwa bila kuathiri uendelevu wa rasilimali hizi.
Lengo kuu la mradi huu ni kuwezesha mnyororo mzima wa thamani ya samaki hao ili kukuza samaki hao kuweza kuingia katika masoko yenye tija na hatimaye sasa kuweza kuwanufaisha wachakataji na watu wote wanaohusika kwenye mnyororo ikiwemo wavuvi pamoja na wafanyabiashara. Tunatamani sana kuona samaki wa Ziwa Tanganyika wakifanya vizuri kwenye masoko kama ilivyo kwa Ziwa Victoria na maji chumvi. Kwa hiyo macho yetu yapo hapa.
Hii leo tumekutanisha wadau kutoka Katavi, Rukwa na Kigoma, wadau wa uvuvi wa Ziwa Tanganyika ambao tumewasilisha matokeo ya tafiti ambayo tumefanya mwaka mzima kuanzia mwaka 2020 hadi hii leo. Lengo ni kupata maoni ya wadau wote ambao wanahusika na uvuvi wa Ziwa Tanganyika, lakini baada ya maoni tutaenda sasa kuifanyia kazi ile mikakati ambayo tumewasilisha kwao wao kwa maboresho zaidi pamoja na budget ili kuanza utekelezaji wa mradi huu mapema mwakani, yani mwaka 2022 hadi mwaka 2024 Disemba.